Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala nabihi wa mustafah wa alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Katika haki ambazo kwamba zimewekwa na Uislamu ni haki za aliyeajiri na haki za aliyeajiriwa na wajibu wa aliyeajiri na wajibu wa aliyeajiriwa, kwa sababu tumeambiwa mtu afanye kazi na mtu ajitume, na kama tunavyojua kuwa Uislamu haukuacha hivi hivi kueleza kwamba ufanye kazi ujitume bila ya kueleza namna gani ya kufanya na mambo gani muhimu ambayo kwamba lazima yapatikane. Katika mambo ambayo kwamba yameelezwa katika Uislamu ni al-ijara na at-ta'jir, na yanayofungamana na hayo yote, mtu kukodisha mahali, mtu kumkodisha mtu, mtu kuandikishwa kazi, mtu kuandikisha watu kazi, yote haya yaingiliana katika namna moja. Kwanza, kufungamana na mtu yeye kukodisha mahali ina masharti mingi na arkani nyingi ambazo kwamba zatajwa. Miongoni mwazo ni ijab na kabul kama zile ilivyo katika kuuziana na kununuliana. Miongoni mwao ni kwamba wale aqidani, mwenye kukodisha na mwenye kukodishiwa au mwenye kukodisha ile sehemu na ile sehemu yenyewe ijulikane, wakubaliane ujira ni ngapi. Alafu mbali na hayo kuna sasa mtu kuandikishwa kazi, yani yeye awe ni mfanyikazi ameandikishwa na mwingine. Hii Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitilia umuhimu sana na alielezea katika mambo mingi. Kwanza imetakikana kuwa watu wafanye contract kama sasa watu wafanya, na ndio ilivyo katika Uislamu, watu waandikishiane kwa kazi gani, muda gani, paka gani, na malipo yako ni fulani. Hii lazima ziwe wazi kabla mtu kuanza kazi. Ndio Uislamu na ndio ilivyo katika Uislamu. Na hafai aliyeandikisha mtu kazi kumuumiza, wala aliyeandikishwa kazi kufanya khiana. Kila mmoja lazima atekeleze haki ya mwenzake. Mtume sallallahu alaihi wasallam mara ngapi akiona mtu ambaye kwamba yomfanyisha kazi mwenzake kwa kumuumiza na kwa kumdhulumu na kumpa kazi ngumu ngumu mpaka ambazo kwamba haziwezi, lau ye mwenyewe atafanya hatoweza hata nusu yake ama robo yake, akimwambia kuwa na huruma na waja wa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu wewe ndo atakuonea huruma. Kama wewe una uwezo juu ya huyo, basi Mwenyezi Mungu ana uwezo zaidi kushinda wewe juu yako wewe. Alipomuona mmoja akimpiga mfanyikazi wake, akamwambia Mwenyezi Mungu ana uwezo zaidi kwako wewe kushinda wewe ulivyo na uwezo juu ya huyu. Kwa hivyo kuwa na huruma, ishi naye kwa vizuri, mlishe kile unachokula na umvishe kile unachovaa. Yani umpendele, kwa ufupi wa maneno umpendelee vile wewe unavyotaka kuwa. Malipo, wamlipa malipo kiasi gani? Je, kulingana na hali yake na hali ya maisha ilivyo, je, yale malipo yanamtosheleza ama ni kumnyanyasa? Wampatia malipo ambayo kwamba hayatoshelezi haja zake, ndio pale humpelekea paka akawa hafanyi kazi kwa vizuri, hafanyi kazi kwa roho safi, ama aweze aende akakuibia kwa sababu akuona unao mali, ama kampuni inao mali, ama duka linao mali mengi, lakini wewe yeye wamkandamiza ili yeye akutumikie wewe tu, akufaidishe wewe. Lazima ana haki yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mlipe mwenye kufanya kazi kabla jasho lake halijakauka. Akasema kumchelewesha malipo aliyekufanyia kazi ni dhulma katika dhulma. Kumcheleweshea si kutomlipa, ama kutomlipa kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema Mwenyezi Mungu asema atafanya utesi na yeye, na Mtume atafanya utesi na yeye mtu ambaye kwamba amefanyiwa kazi na akakamilishiwa na asimlipe malipo yake yule aliyemfanyia kazi. Ana haki yake. Na naam, na yule aliyeandikwa kazi pia ana wajibu atekeleze. Ameambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu, Mwenyezi Mungu yapenda mmoja wenu akifanya kazi aifanye kwa vizuri. Yani ufanye kazi kwa dhati ya moyo wako, ufanye kazi kwa haki yake. Yani mfano mtu walipwa wewe kwa sababu ya kuketi kwenye duka masaa 10, basi yale masaa 10 upatikane. Walipwa wewe kwa sababu ya kujenga kiasi fulani, basi ile ujenge, usifanye khiana, kwa sababu utakuwa wachukua malipo kwa kitu ambacho ukifanyi. Kwa hivyo itakuwa wachukua pesa kwa njia ya dhulma. Pande zote mbili, kila mmoja amchunge mwenzake na kila mmoja atekeleze ule wajibu wake. Na mtu akivunja Sheria, katika sheria za Uislamu, katika kazi yake ama katika kuajiri kwake, haimaanishi ndio halali yule mwingine kufanya mengine. Maanake utasikia mtu amemuibia bosi wake, amemuibia mwenye kumlipa mshahara, yamuibia, akiambiwa nini? Ah, ye mwenyewe bwana tucheleweshea malipo, ye mwenyewe bwana hata hana huruma, ye mwenyewe hata si mnyenyekevu. Hujaambiwa kwamba mtu akikufanyia wewe kosa ama akikosea katika yeye, wewe nawe pia ukosee kwa kuwa ndio malipo yake ama ndio itakuwa ni halali kwako. La, wewe ufanye ule usawa wako kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yukuona na atakulipia malipo yako. Na Muislamu kama Muislamu hahitaji kufuatilizwa na kamera, wala hahitaji kufuatilizwa na mfanyikazi mwenzake, wala hahitaji kufuatilizwa na askari ili afanye ile kazi yake vizuri, kwa sababu yeye yafanya ile ni kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amemwamrisha afanye, na yafanya ile ni amana yoitekeleza ya yule ambaye kwamba amemwandika kazi. Na iwe huyu mwenye kumlipa amlipe kutokamana na chumo la halali, amlipe kutokamana na mali safi, amlipe kile ambacho kwamba yeye ataridhia kupewa. Asiende akamchukulia mali ya haramu kisha akamlipa yule, ataenda kulisha familia yake, itakuwa yeye ndo sababu ya kumlisha mali ya haramu. Kwani yani kama tulivyosema kwamba ufupi wa yote ni kuwa kila mmoja an yuhibba almar'u li akhihi ma yuhibbu li nafsi, kila mmoja ampendelee mwenzake vile yeye anavyojipendelea yeye mwenyewe. Usimfanyie khiana wanaoshirikiana katika kazi, wanaofanya kazi pamoja, walioandika na walioandikishiana, wakikaa kwa vizuri na kwa ukweli na kwa uaminifu na bila khiana, ndio Mwenyezi Mungu huwabarikia. Lakini mtu akifanya khiana, basi Mwenyezi Mungu humuondolea ile baraka na humtilia ufukara na humtilia ukorofi katika yale mali yake. Kila mmoja aamiliane na mwenzake vile yeye anavyopenda kuamiliwa. Mfano, wewe umeandikwa kazi, fikirisha lau ingekuwa wewe Mwenyezi Mungu amekuruzuku ukawa na uwezo, ukawa wewe ndio umemwandika mtu kazi, utapenda ile kazi yako ufanyiwe vipi? Basi ndio wewe umfanyie yule mwenzako, na yeye pia atapendelea hivyo hivyo. Na yule naye anayefanywa kazi ajiweke kwamba ajue mimi leo ninacho, kesho Mwenyezi Mungu aweza kuninyima akanipeleka mimi katika daraja ya yule, yeye ndo akaniandikisha mimi, nitapendelea mimi na mimi nifanyiwe vipi, nipelekwe vipi? Je, nitapenda nipewe kazi kama punda? Nitapenda nichokeshwe kupita kiasi? Nitapenda nisipumzishwe? Nitapenda nikiwa na haja nisisaidiwe, nisipewe ruhusa? Basi haya yale yote na mwenzako pia umfanyie hivyo. Na mifano iko mingi katika maisha ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Amemuona mtu amepewa kazi, licha ya binadamu, hata mnyama. Mtume sallallahu alayhi wasallam hata mnyama alikuwa akimtetea. Aenda katika moja katika mabustani, amuona ngamia ambaye kwamba amepewa kazi mpaka yani na hapewi chakula. Yule ngamia kwa miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshtakia. Mtume akawa mkali, kwa nini wamfanyisha huyu kazi nyingi za kupita mpaka na humpatii chakula cha kutosha? Je, binadamu? Na naam, binadamu waliwaona wengi. Alimuona mmoja ampatia kazi mwenzake ambayo kwamba haiwezi kabisa, yamlazimisha lazima abebe hivyo hivyo, abebe hivyo hivyo. Akamwambia, muone huruma huyu mja Mwenyezi Mungu, mpe kazi ambayo kwamba yaiweza, umpe na wakati wa kupumzika. Akamwambia, na kila ambaye kwamba atamtendea wema mwenzake na kila ambaye kwamba atamsaidia kazi, hasa kwa muona, hata kama wewe ni msimamizi ama wewe ni mkubwa ama wewe ndo bosi, kazi ambayo kwamba unao nafasi mfano ya kusaidia, msaidie, waweza kumsaidia, msaidie. Akiona baadhi ya maswahaba wamekaa yeye na mfanyikazi wake yamsaidia katika kazi fulani, amepata nafasi na ameona yuweza, yamsaidia, mpunguzia ile mzigo. Ni binadamu mwenzako. Yani usimpe mtu kazi mpaka ukamfanya kamba yeye sasa si binadamu, wewe ndio binadamu. Na haya masaa kuwekwa kama kisheria za kisasa kwamba hufai mtu kumpitishia masaa fulani, lazima umpatie siku fulani za kupumzika. Zote hizi ni Uislamu, kwamba mtu ana haki ya kupumzika, mtu ana haki ya wakati na familia yake, ana haki akiwa mgonjwa asi. Lakini sahihi watu wapelekana kwa namna ya kuwa, yani utaona hakuna Uislamu. Mtu hata akiwa mgonjwa utaambia wewe nenda mgonjwa, lakini nitakukatia mimi. Wewe nenda ukazike, Lakini ujue kazi utaikosa. Yani imekuwa sasa taamuli zetu ni taamul kama ambaye kwamba hakuna Uislamu ndani yake, ambapo kwamba Mtume atuambia tuishi kama ndugu, wakunu ibadallahi ikhwana, ishini kama ndugu, hata kama unao nafasi, hata kama yule ni duni kushinda wewe, usimuone ni duni wala usimdharau, lakini uishi naye kama undugu. Na kama tulivyotaja kwamba katika haki ambazo kwamba zimetajwa ni kuhusiana na malipo, mlipe malipo yanayofanana na mahitajio, yanayofanana na mahitajio yaliyoko. Mtu utaona yeye amweka mfanyikazi, hata mashallah, Mungu awabarikie hao maustadhi na maimamu na mashekhe ndo wa kwanza wenye kupewa malipo duni. Mtu ati ni imamu, ni ustadhi, ni shekhe, alipwe pesa ambayo kwamba yani haimtoshelezi hata hitajio moja la mwezi mzima, yeye alipwe ati ndo ya mwezi mzima mambo yote, na yeye kama si binadamu, yani hana nyumba, hana nini, hana. Na kadhalika wafanyakazi wengine walipwa malipo ambayo kwamba ni duni, ujra kasida, malipo ambayo kwamba ni duni, hayaendi kulingana na ile mahitaji. Hii sio Uislamu. Uislamu wataka mtu alipwe ujratul mithli. Maana ujratul mithli ni mfano wa mtu kama yeye kwa maisha yaliyoko na hali iliyoko, kitu gani ambacho kwamba kitamtosheleza katika maisha yake, ili ndo yeye afanye ile kazi kwa dhati yake, afanye ile kazi kwa himma yote na moyo wote, na awe ametoshelezeka, hana kuangalia huku wala huku, wala hana tashwishi ya kumpeleka katika kutafuta mali za haramu ama kufanya khiana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie ni katika wenye kutekeleza haki za watu na wenye kutekeleza wajibu wetu. Kila mmoja awe apigania yeye atekeleze haki za watu na asipiganie zaidi kupata wajibu wake bila yeye kutekeleza haki ambayo kwamba iko juu ya shingo yake, na kila mmoja juu ya shingo yake ana haki na ana wajibu. Mwenyezi Mungu atuwafikie katika hayo. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.